Hiki ni kiwanda cha kuzalisha gesi asilia kilichopo katika kisiwa cha Songosongo, wilaya ya Kilwa, mkoani Lindi. Ni kiwanda ambacho kina uwezo wa kuzalisha gesi futi za ujazo milioni 110 kwa siku. Ni kiwanda kinachomilikiwa na kampuni ya Songas na kuendeshwa na kampuni ya Pan African Energy. Na hapa ziara inayoratibiwa na mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli PURA inafanyika kwa ajili ya kuangalia uzalishaji unavyoendelea.
Mradi huu mpaka sasa umeshazalisha zaidi ya nusu ya ujazo wa futi ambazo ziligundulika hapa. Tukiongelea ujazo wa futi zaidi ya bilioni 580 mpaka leo. Kwa hiyo bado kuna gesi ambayo haijazalishwa na hivyo itachukua miaka kadhaa tena kuizalisha na kuimaliza. Changamoto zinapatikana kutokana na pressure inavyoshuka huko chini ambako tumegundua hiyo gesi. Kwa hiyo kuna uwekezaji ambao unahitajika mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uzalishaji huo wa gesi unaendelea kuwepo kwa kiwango kile kile.
Nalo shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC ni mdau mkubwa wa uzalishaji wa gesi linalomiliki kiwanda cha Songosongo ambacho kinaendeshwa na kampuni ya gesi ya Gasco na kilijengwa mwaka 2014.
Mpaka sasa tuna uwezo wa kuzalisha futi za ujazo milioni 23 mpaka 30 kwa wastani. Uwezo wa kiwanda kwa ujumla wake ni futi za ujazo milioni 140, lakini hatujazifikia bado kwa sababu ya mahitaji ya watumiaji huko chini. Kadri mahitaji yanavyoongezeka na sisi tuna uwezo wa kuongeza uzalishaji.
Wakazi wa kijiji cha Songosongo wamepata tumaini jipya. Hii ni baada ya kampuni ya Pan Africa inayotekeleza miradi ya gesi katika eneo hili kujenga kituo cha afya.
Kwa miaka 2012 tulivyofanya project ya hostel ilikuwa imegharimu zaidi ya milioni 180. Kwa maabara laboratory sekondari kule kwa kipindi kile ilikuwa imegharimu zaidi ya milioni 70.
Mgonjwa anapopewa rufaa ya kwenda wilayani, tunalazimika kutembea kwenye maji masaa mawili. Lakini ni mgonjwa yupi? Ni mama mjamzito. Hivi kweli hatuwezi kuwa na kituo mama mjamzito akapata huduma hapa? Leo tumepata kituo. Kwa hiyo ile dhana ya kusafirisha sasa wagonjwa kwa shida ndogo ndogo hazipo.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa PURA anaonyeshwa kuridhishwa na utekelezaji wa miradi hiyo.
Vyema miradi hii ikatumika vyema ikilindwa kwa manufaa yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa.
TPDC kwa upande wake inatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni pamoja na miradi ya maji na umeme ambayo wanufaika ni jamii inayozunguka viwanda vya kuzalisha gesi. Rebecca Mbembela, Azam News.